أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. صدق الله العلي العظيم. Kwanza kuna haja ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuweza kutupa nguvu na kutupa taufik ya kuweza kuonana tena katika swala ya Ijumaa hii ndani ya mwezi wa mfungo mosi, ndani ya mwezi wa Shawwal mwaka wa 1443 Hijria. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alhamdulillah, kwa sababu pasi na shaka wako ambao walitarajia wabakie katika aljumaa hii ya mwezi wa Shawwal, lakini siku zao zilikuwa zimekusha kwisha na Mungu akawachagua kuwa mbele yake. Kwa hivyo sisi tuliobakia hai kuna haja kubwa ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aya ambayo nimeisoma, qad aflaha man zakaha wa qad khaba man dassaha, inakwenda sambamba na maudhui yangu niliyoyaita fadhila za kuswali mwanzo wa wakati, au ubora wa kuiswali swala mwanzo wa wakati, fadailu salati fi awwali alwaqt. Na jambo hili la kuswali mwanzo wa wakati nimekuwa nikiligusagusa mara kwa mara, lakini baada ya kulisoma kwa undani nikapata masala ya as-salatu fi awwali alwaqt. Masala ya kuswali mwanzo wa wakati ni jambo kubwa na si jambo jepesi kama wengi wetu tunavyodhania. Na jambo ambalo limenisimamisha kusimama kwenye maudhui hii, na huenda nitakuwa nayo ndani ya mwezi wote wa Shawwal, huwa na ufananisha mwezi mtukufu wa Ramadhan na baada ya kumalizika kwake na miezi mingine ya kawaida, naifananisha na kikosi kilichotumwa ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad. Kikosi kilichotumwa ni Mtume Muhammad Kwenda kupigana vita vitakatifu ambavyo ni vita vya kukatana vichwa, ni vita vya kumwaga damu, ni vita vya ima ni kuue au na kuua, ima ni kuue wewe au uniue mimi. Lakini Sayyiduna Muhammad, kikosi hiki kiliporudi, aliwaambia marhaban biqaumin qadaw aljihad alasghar wa baqiya alayhim aljihad alakbar. Kikosi cha masahaba kiliporudi, Mtume akawaambia karibuni watu ambao mmemaliza kufanya jihadi ndogo, mmemaliza kufanya vita vidogo, wa baqiya alayhimul jihadul akbar, na mmebakiwa na jihadi kubwa, mmebakiwa ni vita vitakatifu vikubwa. Mabwana wakashangaa, wafuasi wa Mtume Muhammad wakashangaa waliotumwa. Qila ya Rasul Allah wamal jihadul akbar, akaulizwa Mtume jihadi kubwa ni ipi? Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad, akawajibu masahaba wake kwa kuwaambia, qila ya Rasul Allah wamal jihadul akbar, qila qala jihadun nafs. Allahu akbar. Akasema jihadi kubwa iliyobakia, vita vikubwa vilivyobakia ni jihadun nafs, ni vita vya kupambana na huyu anayeitwa mwanadamu. Vita vikubwa, jihadi kubwa ni jihadi ya kupambana na huyu anayeitwa nafsi. Jihadi kubwa iliyobakia ni hii ya kupambana na huyu mtu anayeitwa Abdallah, Hassan, Jumanne, Mwanahamisi. Hiyo ndiyo jihadi kubwa. Kwa hivyo naufananisha mwezi mtukufu wa Ramadhan kana kwamba tulikuwa kwenye jihadi ndogo, na ni jihadi ndogo kweli. Ilikuwa chochote unachokifanya kina malipo mengi ya haraka haraka na ya bure bure, na milango ya mbingu ilikuwa imefunguliwa, na dua zetu zilikuwa zinakubaliwa nyakati zote, na mashetani maghalulatun, mashetani walikuwa wamefungwa nyororo, hawana fursa ya kuwapoteza waja wa Mungu. Lakini baada ya kumalizika Ramadhan na kuoga Idi, kila kitu kimefunguliwa, milango ya mbingu imefungwa, inafunguliwa kwa sababu maalum, na mashetani wameachiwa wazi, wako na sisi wakati wowote na muda wowote. Kwa hivyo naufananisha mwezi mtukufu wa Ramadhan ni jihadul asghar, baqiya alaina aljihadul akbar. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Hivi sasa tumebakia na jihadi kubwa. Ashayatinu, mashetani hawajafungwa nyororo, milango ya moto haijafungwa, milango ya pepo, milango ya mbingu imefungwa. Hichi ndiyo kipindi cha sasa cha jihadi kubwa. Na mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani takatifu juzuu ya 30 anasemaje? Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Qad aflaha, amefaulu yoyote atakayeona kwamba kupambana na nafsi Na kuilea nafsi ni jihadi kubwa. Huyu amefaulu. Yoyote atakayeona kwamba kuilea nafsi ni jambo zito na kubwa, huyu amefaulu. Waqad khaba man dassaha, na ameruka utupu ambaye atashindwa kuikontroli nafsi yake, ambaye atashindwa kuiongoza nafsi yake. Mwana wa chuoni mkubwa As-Sayyid Al-Qadhi au As-Sayyid Ali Al-Qadhi rahmatullahi ta'ala alayhi, mwana wa chuoni huyu mzito, bwana mkubwa huyu ambaye katika wanafunzi wake wakubwa ni huyu arifu mkubwa na walii wa Mungu mkubwa, ambapo dunia haijawahi kuona kipindi chake, Ayatullahi Bahjati a'la Allahu maqama. Ayatullahi Bahjati, bwana mkubwa huyu ambaye Waislamu wa Iran walikuwa wakifunga safari kwenda kuangalia tu uso wake. Kwa nini? Kwa sababu ya an-nadharu ila wajhi al-alimi ibada, kuangalia uso wa mwana wa chuoni ni ibada. Ayatullahi Bahjati amefariki akiwa na zaidi ya miaka 80, lakini bado ukiona uso wake ni uso wa kijana. Sasa mwalimu wake Sayyidul Qadhi, Sayyid Ali al-Qadhi, maneno mazuri sana haya, umuhimu wa kuikontroli nafsi, umuhimu wa kuidhibiti nafsi. Wa nafsin wama sawaha qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Sayyid Ali al-Qadhi anaambiwa, bwana Sayyidina, kuna bwana mmoja ana karama, ana miujiza. Haya, anafanyaje? Asema huyo bwana kwa karama na uchamungu alionao, anakuja anaruka mbele za watu. Anaweza kuamua karuka hapa msikitini, nyote mkamuona anaruka namna hii chwam, alafu akarudi. Sayyid al-Qadhi akasema, la, mbona ni kitu chepesi sana, something very easy kuruka. Nzi si anaruka? Mswaleni Mtume Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Asema nzi anaruka, haruki? Anaruka. Mbu anaruka, haruki? Anaruka. Sasa mushkili uko wapi? It's not muujiza, sio jambo la ajabu. Akaambiwa, lakini pia Saidina, bwana huyu anatembea juu ya maji kwa miguu yake. Asema pia mbona sio jambo la ajabu, sio muujiza kutembea juu ya maji. Ubao ukiuchukua ukiweka juu ya maji unatembea, hutembei? Na waulize ninyi Wazaramu, unatembea. Sasa maajabu yako wapi? Mswaleni Mtume Muhammad. Sisi tukisikia mtu anatembea juu ya maji tunaona maajabu. Tukisikia mtu anaruka tunaona ni walii wa Mungu mkubwa. As-Sayyidu Ali al-Qadhi, mwalimu wa Ayatullahi Bahjati, anaona la, si maajabu, ni kitu cha kawaida sana tu. Na nikwambie ni kitu cha kawaida kweli. Mwana wa chuoni mkubwa, naomba tuwe pamoja hapa. Mwana wa chuoni mkubwa mwenye kitabu maarufu Sahibu al-Makasib al-Muharrama, Sheikh al-Ansari rahmatullahi ta'ala alayhi, alikuwa akikaa ng'ambo ya pili ya mto Furat. Sasa alikuwa akitoa darsa, wakati mwingine mto unajaa, kuna mwanafunzi anashindwa kupita. Mwanafunzi akamwambia sawa, njoo. Akamwandika karatasi akampa, akamwambia karatasi tia mfukoni, ukiona maji yamejaa tia mfukoni, lakini usifungue, ndio sharti. Akatia mfukoni. Mwanafunzi akawa miaka nenda miaka rudi, maji kama yamejaa anatembea juu ya maji, akitia karatasi anatembea juu ya maji. Sasa unatembea, unajua tena ujana nao na utoto. Siku moja akataka kuona huyu mzee ameandika nini.
Akafungua akapata mzee ameandika neno bismillahir rahmanir rahim. Mswaleni Mtume Muhammad. Kuanzia pale akawa akiweka tena, akikanyaga hawezi kutembea tena. Sasa kurudi kwa Shekhe Al-Ansari rahimahullah kumwambia shekhe, bwana, kile kihirizi kile bismillah ifanye kazi tena, anashindwa kwa sababu aliambiwa asiifungue. Sasa hapa nataja tu kuonyesha kwamba kutembea juu ya maji si jambo kubwa. Kumbe unaweza kutembea juu ya maji kwa bismillahir rahmanir rahim. Kwa hiyo Sayyid Ali al-Qadhi ameona ni jambo jepesi kuruka, ni jambo jepesi kutembea juu ya maji. Akaulizwa, sayyiduna idhan fama hiya almu'jiza wama hiya alkarama wama hiya alajiba wama huwa al-amru al-khariqu lil'ada. Akasemaje? Akasema ukimuona mtu katika jamii si muongo, hana khiana, havutani na watu, hagombani na watu, hatukani mtu, haibi, hadhulumu, hanyang'anyi, hali rushwa, huo ndio muujiza.
Muhammad wa ali Muhammad salawat.
Mwenye mwisho anasema an yakuna al-insanu insana, awe mtu ni mtu kweli, awe mwanadamu ni mwanadamu kweli. Huu ndio muujiza. Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Kwa hivyo kipindi tulichomaliza cha Ramadhan ni marhaban biqaumin qadaw aljihad al-asghar wa baqiya alaina aljihad al-akbar. Jihadi kubwa ni hii tuliyokuwa nayo. Siku ya kwanza tu miziki yote inayotuzungumza imefunguliwa mpaka saa 6 mpaka saa 8 na baadhi ya sehemu mpaka alfajiri. Ni ile siku ambayo tumeswali Idi, hatuna madhambi. Kama unavyoona kanzu zetu zinang'ara, ndivyo maandiko yetu, tuko safi, hatuna dhambi hata moja. Lakini usiku wa Idi tumelala hivyo. Na siku ya pili yake, la ilaha illa Allah. Na sisi tunaokaa huku Uswahilini, wana msemo wao kuhusu Uswahilini, nimeusahau unaitwaje sijui. Huku tunaokaa sisi ndani ndani huku Mswati sijui Uswazi, Uswazi. Uswazi? Sisi tunaokaa huku Uswazi, choo kimoja wanashirikiana familia 10, choo kimoja, shimo moja la choo. Hijab iko wapi? Sitara ya kisheria iko wapi? Kad aflaha man zakkaha. Sisi ndiyo tuliokuwa na jihadi kubwa. Namna gani tunaweza kujikontroli kuhakikisha hatui waongo, hatuna khiana, hatuna mizozo na watu. Hiyo ndiyo jihadi iliyobakia. Sasa moja ya mambo ya kuweza kututengeneza solution, ilhal, moja ya mambo yanayoweza kutuondolea, kutuweka vizuri baada ya kutaamaka kwa undani fadailu salati fi awwali alwaqti, nazidi kulikokoteza ni kuswali mwanzo wa wakati. Nimeligusia mara nyingi, lakini naendelea kuligusia. Kuswali Fi awwali alwaqti. Swala ya dhuhuri unaweza ukaiswali saa 8. Swala ya dhuhuri unaweza ukaiswali saa 9. Swala ya magharibi unaweza ukaiswali saa 2. Unaweza ukaiswali saa 3, lakini billahi alaik, swala ya magharibi yenye athar, na hii ndiyo pointi muhimu, swala ya magharibi ambayo inaweza ikakufanya usiwe muongo, swala ya magharibi inayoweza kukufanya usile rushwa, swala ya magharibi inayoweza kukufanya usifanye khiana, ni swala ya magharibi inayoswaliwa fi awwalil alwaqt. Naomba ninakili maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Bwana Mtume kwa hadithi anayoipokea Hanzalatul Katib qal sami'tu Rasulallah sallallahu alayhi wa alihi wasallam yaqul man hafadha ala salawati alkhams. Hadithi ndefu, ila an qal wa mawaqitihinna qal hurrima ala an-nar. Mwenye, nimemsikia Mtume, man hafadha ala salawati alkhams, yoyote mwenye kuhafidhi swala tano. Angalia neno hafadha ala salawati alkhams. Nini maana ya muhafadha? Hifadh. Abrazu masadiqi almuhafadha ala salawati alkhams hiya adauha fi awwali waqtiha, adauha fi bidayati waqtiha. Maana halisi hasa ya kuhafidhi ambayo Mwenyezi Mungu anatuambia ndani ya Qur'an, walladhina hum ala salawatihim yuhafidhun. Allahu akbar. Mungu anawasifu watu hao, walladhina hum ala salawatihim yuhafidhun, Suratul Mu'minun aya 9. Na wale ambao wanazihafidhi swala zao. Tafsiri nzuri na ya kisawasawa na ya kupendeza. Na wale ambao swala zao ni wenye kuzihafidhi, yani ni wenye kuziswali mwanzo wa wakati. Allahu akbar, Allahu akbar, hayya ala salah, hayya ala alfalah, hayya ala alfalah, anaacha kila kitu. Hayya ala khairi alamal, njooni kwenye amali bora zaidi. Kama uko juu ya meza, kalamu inakaa kando. Kama ni mpiga kamera, kamera unazima, hata kama unamrekodi Sheikh Jalala. Kama unalima jembe unalitupa kando. Hiyo ndiyo maana ya kuhafidhi. Sio la namaliza kwanza baadaye nitakwenda, la. Swala hiyo haiwezi kukufikisha kwenye malengo, nayo ni kupambana na hii nafsi. Walladhina hum ala salawatihim yuhafidhun. Na akatuambia tena hafidhu ala salawati, hafidhini swala tano. Maana ya kuzihafidhi ni nini? Maana nzito na muhimu na ya uhakika ni kuitekeleza mwanzo wa wakati. Na ndiyo maana Mungu akasema wale ambao wanaosikia adhana haraka msikitini, bali raha zaidi Sheikh ni kuisubiria adhana, ni kuisubiria adhana. Mungu anasemaje? Ulaika walladhina hum ala salawatihim yuhafidhun ulaika humul warithun. Allahu akbar. Hao ndio watakaorithi. Watarithi nini? Alladhina yarithuna alfirdausa hum fiha khalidun. Allahu akbar. Mswaleni Mtume Muhammad.
Wale ambao watarithi Firdaus, watarithi pepo ya juu, hao watakaa milele kwenye pepo hiyo. Akina nani watakaorithi pepo ya juu? Ni wale ambao sayuhafidhuna ala salawati alkhams, watahafidhi, watadumu, watachunga swala tano. Na mwenye Mtume anasemaje? Man hafadha ala salawati alkhamsi ila an qal wa mawaqitihinna qala hurrima ala an-nar, hurrima ala an-nar. Kwa hivyo ndugu zangu, moja ya jambo ambalo linaweza kutubakisha na changamoto zinazotukabili za madhambi na mizigo ya madhambi ambayo hatuiwezi. Hapo zamani ukitaka kusikiliza ngoma, mziki, ufunge safari uende Kariakoo, kuna mahala sijui kunaitwaje, na zilikuwa bendi zinahesabika za ngoma, sijui kuna kestra nani sijui. Leo ustaarabu ni kusikiliza ngoma, na ngoma hupangi safari, la kajidude kadogo haka hapa haka haka hapa haka hapa kashetani haka hapa kashetani haka kanakutia kwenye maasi na madhambi makubwa ya ngoma na mengine mengi, sitaki niyaseme. Na natamani ya Rabbi smartphone, na natamani teknolojia ingekuwa ya Rabbi inatumika kwa ajili ya kumsaidia mwanadamu. Natamani ingekuwa teknolojia inamsaidia kijana. Natamani teknolojia ingekuwa ni kwa maslahi ya wanadamu. Wa nafsin wama sawaha faalhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha, atakayepambana na nafsi na kuikontroli huyo amefaulu. Na moja ni kuhakikisha tunaswali mwanzo wa wakati. Riwaya zinatuambia utafikia mahala huwezi kuzungumza urongo, huwezi kufanya khiana, huwezi kula rushwa, kwa sababu inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Swala ina tabia, inafikia mahala mtu anaona aibu. Anaona aibu. We bwana we, si sasa hivi imetoka kumwambia Mungu ihdina siratal mustaqim, tuongoze. Hasa mbona unakwenda huku tena? Sasa swala ina tabia hiyo, lakini swala gani? Swala ambayo nimeitaja. Bismillahir Rahmanir Rahim, inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwa al-abtar. Allahumma salli ala Muhammad. Mwenyezi Mungu nakuomba nguvu na tawfiki, unipe afya, unipe uzima, unipe riziki kwa ya halali ya Rabbal alamin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin wa alihi at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Ayuha al-ahibba, usikum wa nafsi bitaqwa Allah. Amma ba'du, faqad faza al-muttaqun. Yaqulu al-Mawla subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-majid, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidatina wa maulatina Fatimata az-Zahra salawatullahi wa salamuhu alayha. Allahumma salli ala Muhammad.
وصل على أمير المؤمنين وقائد الغر المحجلين إمام المشارق والمغارب أسد الله الغالب سيدي ومولاي علي بن أبي طالب صلوات الله وسلامه عليه. وصل على سبطي الرحمة وإمامي الهدى الحسن والحسين سيدي شباب أهل الجنة صلوات الله وسلامه عليهما. وصل على التسعة المعصومين من ذرية الحسين زين العابدين علي والباقر محمد والصادق جعفر والكاظم موسى والرضا علي والجواد محمد والهادي علي والحسن النقي الزكي العسكري ومحمد بن الحسن صلوات الله وسلامه عليهم. اللهم صل على محمد وعلى محمد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، نقص أعداءك أعداء الدين، واختم لنا منك بخير يا أرحم الراحمين. صلى الله على محمد وآله الطاهرين مع الصلوات.